Karibu tuzungumze michezo, wana michezo. Hii ni ripoti live kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera anahusika mtu mzima Wilvin Trendy. Mpenja TV tunazungumza michezo kama ambavyo wanashuhudia tayari hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, mageti yamekwisha funguliwa na wananchi wanapata nafasi ya kuingia ndani. Unaweza kuwatazama mwenyewe mama huyo akiwa sambamba na mtoto wake mdogo akiwa amemshikilia mkono, anaingia ndani ya uwanja kwenda kuishuhudia mechi hiyo ambayo inaanza majira yale ya saa 10. Lakini pia watu wazima, vijana, watoto. Cha kukuhakikishia tu ni kwamba ulinzi uko hapa, vyombo mbalimbali vya usalama likiwemo jeshi la polisi nchini Tanzania liko hapa kuhakikisha kwamba usalama unakuwa wa hali ya juu. Utaratibu mwingine unafuata, wananchi kwa makundi wakiwa wanaonekana wakienda kupanga foleni. Yote hii ni kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakuna vurugu, hakuna kadhia yoyote ile ambayo itakwenda kusababisha jambo baya lolote pengine liweze kutokea. Unaweza kaona namna ambavyo utaratibu unafuatwa vile ambavyo inatakiwa. Foleni iko hapa kwenye viwanja vya Benjamin Mkapa kuanzia geti la Uhuru pale kama ambavyo unashuhudia na utaratibu ukiwa unaongoza. Lakini jambo kubwa ama zuri la kufurahisha ni kuhusiana na shabiki huyu ambaye anaonekana hapa akiwa na jezi yake ya klabu ya Simba akiwa amekuja kuishuhudia mechi. Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Klabu ya Simba, umevaa jezi ya Simba leo anacheza wananchi na umefika uwanjani. Hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha kwamba mimi ni mzalendo, sio kwamba ni Simba afu nishabikie Yanga, hapana. Mimi leo nimekuja kwa ajili ya kuwashabikia ndugu zetu wa Yanga waweze kuvuka kwenda robo finali.
Ni mara chache sana kuona pengine watani wa jadi wakisapotiana. Wewe kipi ambacho unawaambia wana Simba wenzako?
Kinachowaambia kwamba wachezaji na pamoja na mashabiki tuendelee kuwapa support wachezaji wetu, na wachezaji pia waweze kumsikiliza kocha vizuri, kwa sababu ili tuweze kufika finali kwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Una imani wananchi wanaweza kutoboa leo hii mbele ya MC Alger?
Wanatoboa na wanashinda hata tatu, zaidi ya tatu. Wanatoboa kabisa.
Yaani sio kutoboa tu, na ushindi wa
3-0 au 4-0.
maraba. Mjambo. Wewe wana Simba wenzako wanaona.
Ndio.
Uko vizuri, wanashinda hizo goli zitakwenda kufungwa na nani?
Clement Mzize, Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka.
Unawakubali sana nyota.
Namkubali sana, namkubali sana.
Sawa, kila laheri na tukutane baadaye. Ulisema unaitwa nani?
Haya, asante. Naitwa Faisal Ahmed.
Na ulifika saa ngapi?
Nimefika hapa toka saa 2.
Asante. Hayo ni shabiki wa Simba ambaye amefika hapa, lakini pia jezi ya Yanga inaonekana. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa bwana nani?
Naitwa Mohamed Tangulia, natokea Dodoma.
Umetoka Dodoma?
Ndio.
Tangu saa ngapi umefika hapa?
Nimefika tangu jana usiku na train.
SGR.
SGR, yes.
Safi, sasa hivi unachochora.
Hey. Yes. I say letu ni moja tu. Gusa achia twende kwao. Hiyo ndio kauli mbiu yetu leo. Mwarabu hatoki hapa. Sisi hapa tumejipanga. Hakuna namna yoyote ya kusema kwamba sisi tutafanya nini. Sisi Yanga tumejipanga na hii lengo letu ni kwenda nusu finali hadi finali.
Sio robo finali pekee yake.
Nusu finali. Hapa unaona kama tumevuka hivi. Sisemi kwa MC Alger ni timu ya kawaida sababu haiwezekani icheze timu mechi 5 alafu iwe na pointi 8 alafu iwe tishio kwetu.
Kwa MC Alger.
Haiwezi kuwa tishio. Tishio lile ambayo tulifika kwao kule Mauritania ambaye ni Al Hilal ya Sudan.
Kwa hiyo kama mlimweza Al Hilal, MC Alger ni uterezi.
Yaani sio utelezi, lakini tutapambana. Tunaye Mzize, tunaye Dube, tunaye na wengi ambao wanacheza ile timu sasa wako, yani tumewaka, Yanga imewaka.
Waambie kabisa leo tunashinda.
Tumewaka.
Ngapi kuanzia hamna goli ngapi?
Mimi nafikiri tunataka tu ushindi. Yaani swala kusema ngapi, tuangalie kwa uwanja, tuangalie wachezaji leo wameamka na mudi gani. Lakini leo tunaahidi mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Leo hii.
Leo hii
Unamwambia nini kocha Siramovic?
Siramovic aandae tu nani? Yaani aandae tu sherehe. Sherehe ipo. Yaani sherehe vijana wake hawatamwangusha. Aende tu sherehe.
Ile gusa achia tuone kwa inafanya kazi.
Yaani leo lazima ifanye kazi. Hiyo ndo kawaida ya Mjerumani yule. Yaani hii imetufanya timu inakimbia mpaka wapinzani wana hofu kwamba hivi kwetu kweli, hivi kweli inakuwaje hii timu kama hii? Mimi nafikiri ni zaidi ya Barcelona.
Hii Yanga sasa hivi?
Yanga sasa hivi ni zaidi ya Barcelona.
Bwana.
Nakwambia Barcelona akasome. Na tukutana naye Barcelona, anakula mkono hapa kwa Mkapa hapa.
Barcelona hii ambayo yuko Lamine Yamal.
Hiyo Lamine Yamal nani bwana anakula mkono hapa kwa Mkapa. Hii timu ni kubwa mno.
Sawa, asante sana. Kila la heri.
Nashukuru sana. Nashukuru kila heri.
Bwana, uko vizuri?
Dada, niko vizuri. Tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na mechi. Tunamshukuru Mungu tarehe imefika.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa James, natokea Kigoma, Kakonko, wilaya mpya hiyo ya Kakonko. Nimetoka Kakonko kuja kuangalia Yanga.
Nimetoka Kigoma huko, nimepanda basi kuja kuangalia Yanga leo. Nashukuru.
Una mizuka kweli kweli na kuona.
Namzuka kweli kweli kuona Mwarabu anakufa. Na leo nakuahidi Mwarabu anakufa. Goli hizi tatu Mwarabu anakufa.
Waarabu mdao wamesimama ama wanafanyaje?
Yeye asimame, achuchumae, atambaa, afanye nini ila anakufa goli hizi dada? Goli tatu.
Na zinafungwa na nani?
Goli la kwanza anafunga Clement Mzize, goli la pili Pacome Zouzoua, goli la tatu anamaliza Master Key. Tunaenda kupumzika.
Alafu kila mwananchi anazungumza naye anasema hivyo hivyo, yani kuanzia goli tatu. Kwa nini siwe mbili moja? Ni kwamba mnamuona MC Alger ni mpinzani mrahisi sana.
Dada, Yanga sunaijua? Wewe gusachia sunaiona inapigwa. Leo Mwarabu anakufa hizi. Goli la kwanza Mzize, goli la pili Pacome, goli la tatu Master Key, tunaenda kulala. Mwarabu anakufa dada, mapema tu.
Wanalia.
Mwarabu leo namwambiaje? Ili si joto la dari alielewi yule. Alinamchanganya joto la dari litamchanganya. Joto la ndo nakwambia ndio litakalo mchanganya. Yaani kitakachomchanganya Mwarabu, joto la daa nakufa goli hizi. Ali gusa achia, afu gusa sio gusa achia twende kwao.
Gusa achia hiyo.
Leo ni gusa achia twende robo finali. Leo ni gusa achia twende robo finali.
Mmeanza kufurahi mapema.
Hizi anakufa tatu Mwarabu dada.
Hivi kwa lugha ya Kigoma kule tunasemaje kwamba leo ni gusa achia twende robo final?
Hapa moyoni kwa lugha yetu gusa achia twende kwao. Kwa lugha yetu inaitwa fata lekura tugendi wavo. Ila sasa kwa leo tunasemaje? Fata lekura tugende robo finali, na ni leo. Na ni leo dada, nakwambiaje? Tatu Mwarabu anakufa. Niamini mimi. Tatu Mwarabu anakufa.
Kawai 6.
Asante sana dada, asante, asante.
Bana tumalize, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Ulikuwa na hamu ya calculator hii?
Leo tupo na calculator.
Leo inafanya kazi gani hapa?
Wataalamu wa hesabu wahasibu, leo tunakuja kuhakikisha kwamba kila hesabu tutakayoifanya jibu lake liwe tatu. Yaani iwe magazi juto, iwe exponent, iwe hesabu za umri, jibu lake liwe tatu, kwa maana ya kwamba tunahitaji alama tatu ili tuvuke twende robo finali. Na ndio maana wahasibu tumefika na vitendea kazi. Calculator electronic kabisa hii. Hatari sana, mpya kabisa.
Kwa hata ikiwa ngapi ngapi? Tatu.
Yani hatari kabisa hata kupiga mahesabu yani. Kila hesabu utakayoifanya jibu lake iwe tatu. Majira ya saa 10 ndio tutakokotoa pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Majibu ndio yanakwenda.
Majibu yanaenda kupatikana pale leo. Hatari tupu humo.
Lakini wanasema kwamba MC Alger mwenyewe wamepania kuzichukua alama tatu.
Of course wamepania na mpira una matokeo matatu, ila kwenye mechi ya leo kuna matokeo mawili tu. Either MC Alger afungwe na Yanga au Yanga amfunge MC Alger. Matokeo ni mawili tu.
Matokeo ya leo
Matokeo ya leo ni mawili. Either afungwe na Yanga au Yanga amfunge MC Alger. No problem katika hilo.
hakuna la kuongeza.
Hakuna la kuongeza katika hilo, kwa sababu ubora ambao ninao mimi kwenye kikosi changu cha Yanga ni mkubwa sana. Pale kwenye kikosi changu cha Yanga kuna wachezaji ambao ni AFCON material, yani wachezaji ambao kwenye timu yoyote ya Afrika wanacheza na kwenye timu zao za taifa wanacheza na wamesha qualify. Kwa hiyo uwezo huo wa kumtoa leo MC Alger nao. Mimi nina Djigui Diarra, golikipa nambari 1 wa Mali, sweeper keeper, miguuni hatari, miguuni hatari, mikononi hatari. Tari tupu humo. Alafu nina Aucho pale. Huyu sio medical doctor, huyu ni professional doctor football. Yani ni daktari wa mpira. Aucho huyo mzee wa pasi, anachia, anagusa, anachia.
Wanasema Dube sasa hivi kama kapo. Unaona watani zenu pia wapo.
Alafu hao wamefungiwa.
Si ndio wanakuja kupata burudani leo.
Nasikia wamefungiwa mpaka kwenye vibanda umiza. Imekuwaje tena leo wanaruhusiwa?
Banda umiza wanaruhusiwa.
Kwa nini ile barua yaani nashangaa ili swala limekuwaje mpaka wamekuja mpaka huku?
Si wanakuja kupata burudani au hamuwataki?
Kwa walichokifanya ilibidi watu waache kwanza. Unajua hawa wameipatia hasara serikali. Serikali kesho ilikuwa inaingiza vati kupitia mapato yatakayopatikana kwenye uwanja, lakini hamna. Mama ntilie kesho walikuwa wamepanga kuuza vyakula, lakini hawawezi. Watu wameshatoa kodi mbalimbali kwenye uwanja kuuza vinywaji, lakini haiwezekani. Kwa hiyo hiyo hasara ambayo wametupatia sisi kama Tanzania, ilibidi wakae nyumbani, watulie, wafanye michezo mingine. Si kuna michezo mingine, kuna bao, drafti, kelam, si wacheze michezo mingine huku wameshafungiwa, imekuwaje tena huku? Inabidi mwaoje watueleze hawa. Isije leo tunampiga bao la tatu, wanang'oa viti tena. Habari hizo si hatutake.
Kwamba wanaleta hujuma.
Kila baada ya miaka 10 historia inaonyesha wanafanya hichi kitu. Na sisi tunaomba TFF, adhabu tumeiona kutoka CAF, na wao basi watoe ile taarifa kwa umma.
Wampe adhabu. Ikishindikana kabisa, waandaliwe siku yao maalum, waje uwanja wa Mkapa wajazane, waombe radhi kupitia hizi media kwa tukio walilofanya wakiwa live, lakini pia wapigwe viboko sawa sawa na magoli tuliyowafunga tarehe 5 mwezi wa 11 2023.
Sawa. Wanasema yule Dube wa nyuma kama hizi mechi mbili ameanza kupotea.
Dube amewaka. Dube anaendana na huu mfumo. Muangalie Dube sasa hivi ni namba 9 lakini haeleweki. Kuna muda yuko pembeni, kuna muda yupo kulia, kushoto, kati, anarudi ana drop. Yaani yule ni namba 9 ambaye hatulii sehemu moja. Na ndio mfumo wa Gusachia unavyotaka. Yaani hautaki striker aina ya Amistambwe kwenye box tu. Striker kama Dube unaenda huku unagusa huku. Dube sasa hivi anatoa assist. Dube sasa hivi anapiga majalo.
Huyo Kibwana.
Hatari tupu. Kibwana kawaka, unaambiwa kazaliwa upya. Kama kazaliwa upya Kibwana Shomari. Shida tupu yani. Alafu huyo Mudathiri pale ndo hatari kabisa. Kwa hiyo leo sisi cha kuambia MC Alger waje, tunawasubiri hapa. Tumekuja na vitendea kazi. Hesabu leo ni hata hii ni calculator.
Hebu waonyeshe vizuri waione jinsi hesabu ya
Okay, kwenye group A kuna timu 4, si ndio? 4 hiyo hapo nimeiandika. Timu 4 zinacheza home and away mechi 6, si ndio? Manake home and away mechi 6, kila mechi ina pointi 3. Maana yake ni ngapi? Ukizidisha unapata 18. Nikichukua 4 nikizidisha mara 18 napata 72. Hii hapa 72. Lakini siku ya leo ya Jumamosi, siku ya kufuzu, ina masaa 24. Nikichukua 72 niliyoipata nikigawanya kwa 24, jawabu linakuja ngapi?
3.
Leo tunahitaji alama 3.
Basi asante.
Tali tupu umwa.
Asante, kila la heri.
Asante.
Haya ni baadhi ya maoni ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa Young Africans dhidi ya MC Alger, mchezo ambao utakwenda kuanza majira yale ya saa 10 kamili. Mwambie mwenzako tayari Mpenja TV tuko hapa na tutakuletea mfululizo wa matukio yote kuanzia baada na kabla ya mchezo.